Vurugu uchaguzi ulikuwa hujaisha bado, tuko katika harakati za kupiga uchaguzi, kupiga kura, mjumbe wa kushina namba 11. Baada hapo alikuja kiongozi ambaye mgombea ukatibu naye kufika pale kutia kura, ikawa malumbano kidogo kati ya yeye na msimamizi na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni katibu wa tawi. Kwa hiyo pale kushikashikana, kwa hiyo baada nini rude kudondoka lile likaanza kutawanyika zile kura na kuwa kuleta fujo yani. Ndio hilo sio kuwepo.
Wapinzani wetu walikuwa wamepanga, ni kabla ya tukio kufanyika, ni zaidi ya dakika 45 zimepita, wamepanga kuja kuvuruga uchaguzi kwa kupiga masanduku. Mimi nilipopata taarifa zile nikazipeleka kwa viongozi wa kata, ambaye ni mwenyekiti wa kata, alikuwa na viongozi wengine pale nje, lakini kwa kuwa ilikuwa ni kama vile romance, hawakuweza kuzifanyia kazi. Kilichotokea, mimi niko nyuma pembeni ya wagombea. Huyu aliyevuruga ni mgombea wa ukatibu, amekaa na mgombea wa mwenyekiti ambaye ndiye aliyekuwa anaona anaelemewa. Wameyapanga, mimi niko pembeni yao na yaangalia mpaka yanakuja yanatokea. Mimi ndio sababu ya kutoka kwenda kuambia viongozi wa kata, mpaka yule anatoka anaingiza mkono mfukoni, anatoa alichokitoa, anakwenda kupiga kura, analazimisha kuingiza karatasi ambazo zinazidi tatu kwenye sanduku moja. Anaulizwa, kwa nini usizitoe hizi karatasi ukasambaza kila mmoja kwenye sanduku lake? Hapo ndipo alipoanza kuleta vurugu, watu wakamkamata mkono, na picha zipo, sio kwamba labda kuna watu wamepiga picha. Anakamatwa mkono asifanye kile kitendo, ndipo alipokasirika akaputa mkono, akapiga sanduku, akapiga teke. Vurugu imeanzia hapo.
Kama mkurugenzi nikiwa nafanya survey kwenye matawi mengine ya uchaguzi, kwamba nikasikia huko uchaguzi umevurugika. Sasa baada ya kusikia uchaguzi umevurugika, ndo nimetoka nilipo, nimekuja hapa, lakini nafika na viongozi wangu wa wilaya wamefika, kwa hiyo niko nao ndani, hatujapata nini kimefanyika na ufumbuzi kitu gani.
Hatutaki kurudiwa.
Kwa nini sana? Eti kiongozi jana kashindwa na leo kashindwa.
Jana ametudhulumu na leo tena hatutaki.
Katibu ambaye anataka kugombea kabutua boksi, ndio nini namna hiyo? Sio ulevu.
Na alobutua yeye wa upande wa pili yule mpinzani wenzetu ndio alobutua.
Sisi tunakwenda sisi tunakwenda mpaka kwa mkoa.
Na video zipo, na video zipo.
Sisi tunakwenda mpaka kwa mkoa.
Ukitaka video tunampa.
Jana kashinda na leo kashinda. Leo anabutua, wanafunzi shindi.
Mashina amepiga kura, mashina matatu amebaki. Uchaguzi utakuwa sio halali.
Hamna hiyo.
Yanatakiwa mashina yote yapige kura.
Hiyo hamna. Wote uchaguzi ulikuwa safi.